Naam, katika trends leo tunaenda kumwangalia Bwana Diamond Platnumz. Katika trend leo kuna habari yake ambayo ina trend sana. Bwana Diamond Platnumz au CEO wa WCB ametokea kwenye ukurasa wa mtandao maarufu wa kupanga chati za dunia Billboard. Ametokea kwenye makala inayoelezea namna ya kwenda kimataifa kwa kutumia mtandao wa YouTube. Billboard wamemtumia Diamond Platnumz au unaweza kumuita Simba kumtolea mfano kama mmoja ya wasanii wanaopaswa kutazamwa zaidi kwa mfano bora wa kuweza kutoboa kimataifa kwa kutumia mtandao wa YouTube. Kwenye makala hiyo, meneja wa YouTube Music Trends Kevin Menan ameeleza kushangazwa na ukubwa wa Diamond ambaye ana subscribers milioni 3.6, huku asilimia 80 ya wanaotazama video zake wakiwa wanatokea nje ya Tanzania. Ina maana katika linki hizi ambazo ametoa Bwana Menan, inamaanisha kwamba asilimia 20 tu ni watazamaji kutoka Tanzania, lakini asilimia 80 ni watazamaji kutoka nje ya Tanzania. Hongera Bwana Diamond Platnumz kwa sababu hii ni kitu kikubwa kwako pia, lakini pia ni kitu kikubwa kwa ajili ya nchi, lakini pia ni kitu muhimu ambayo inaweza ikawa ni njia kwa ajili ya wasanii wengine kutoka Tanzania na East Africa kwa ujumla, naweza nikasema. Naam, asante sana. Ni ulikuwa na mimi mtangazaji wako Chodo. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Sizo TV Online. Asante sana.